Kutoka Zanzibar, hongereni kwa kombe la Muungano. Tulikuwa tunasikia interview zako kwa baadhi ya watu ambao walikuwa Zanzibar kuanzia siku ya kwanza. Kwanza hongereni kwa hiki ambacho mmekifanya.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ametenda. Tumekwenda salama Zanzibar, tumerejea Dar es Salaam Zanzibar. Na kikubwa kinachofurahisha, Simba tumekuwa mabingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake unapozungumzia ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unazungumzia Tanzania nzima. Maana yake Rais Mwinyi anatambua mabingwa wa nchi ni Simba, Rais Mama Samia anawatambua mabingwa wa nchi ni Simba. Unapokuwa bingwa wa bara, maana yake jamhuri haiwezi kufanyaje? Kukutambua. Wataalamu wanaofahamu mipaka, ubingwa huu Zanzibar ufiki, unaishia Chumbe. Lakini unapokwenda kuzungumzia ubingwa Chumbe, unaposikia huyu bingwa wa bara, bara la visiwani mpaka wake uko Chumbe.
Unaishia
Unaposikia bingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatawala Tanzania nzima, maana yake anatambulika na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kushukuru, lakini jambo la kuwapongeza wachezaji wetu wamepambana kuona namna ambavyo sisi tunakuwa mabingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisugu, tukisema hili kombe la Muungano ni kubwa kuliko hata NBC,
Hujakosea, huu ni ukweli, ni ukweli. Ukimwona mtu anakataa anasema kombe la Jamhuri ni dogo, huyu ana uwezo, ana upeo wa mpira. Bingwa wa kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye aliyekuwa anatoa mshiriki wa kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Waambieni wajue, waambieni ukubwa wa kombe la Jamhuri ya Muungano, waambieni wajue ndio kombe pekee lilikuwa linatoa mwakilishi wa nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kombe la Jamhuri ya Muungano ni kombe kubwa, na ndio maana nikasema kombe la Jamhuri ya Muungano halina mipaka. Lakini mtu ukimsikia bingwa wa kisiwani Zanzibar lina mipaka, mtu ukimsikia bingwa wa bara lina mipaka,
ila hii ya Muungano wewe ni.
halina mipaka.
Kwa hiyo tuseme sasa Simba anatawala vilabu vyote vya Tanzania.
So dakta, huo ni ukweli. Unapoambiwa bingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake unatawala ligi ya Zanzibar, maana yake unatawala ligi ya nini? Ya bara. Na ndio maana unampata bingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo zuri. Nafikiri jana mliangalia waandishi, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, ilikuwa na maana asilia ya fainali. Kimsingi wachezaji wetu walikuwa vizuri, spirit ya upambanaji ilikuwa kubwa kwa sababu walijua thamani na ukubwa wa kombe hili la Muungano. Tunashukuru tumerejea na kombe letu.
Kisugu, tuseme ubingwa huu ambao umeupata jana umewafuta hata yale maumivu ambayo mliwapitia siku kadhaa nyuma.
Maumivu hayawezi kuisha kwa sababu dhamira ya timu bingwa, timu kubwa kukusanya mataji yote ambayo yako kwenye nchi. Kwa hiyo ukikosa hata dogo linakuumiza. Kwa hiyo tumekosa kombe dogo kwa maana la FA, lakini bado tuna kombe kubwa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nyinyi kama wa mashabiki ni kiasi gani sasa mnajivunia wachezaji wenu na timu yenu?
Moja kubwa najivunia kuwa na mashabiki bora, mashabiki ambao wanajitokeza muda wote, mashabiki ambao wanapambana kuisupport timu yao. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki kubwa, jukumu letu bado lipo la kwenda kuisupport timu yetu. Leo timu inaondoka kuelekea Ruangwa. Sisi kama mashabiki ambao tunaitwa mashabiki chawa, tuko pamoja kuisupport timu yetu.
Kesho, kesho, kesho.
Si chawa, mimi hasa mimi chawa Pro Max.
Kesho.
Na siku hizi waandishi wa habari mnaponioji mimi, semeni Kisugu chawa.
Kwa mimi ni Kisugu chawa, ratiba ikoje?
Chawa Pro Max. Kikubwa tutakwenda na Mungu kwenda kuisupport timu yetu. Tuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kuwa na afya njema ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipambania timu yetu.
Ukizungumzia simu naambiwa wewe chawa.
Kisugu, mimi nikushukuru kwa pumzika ndugu yangu.
Asante, na mimi niwashukuru waandishi wa habari. Mmekuwa na mchango mkubwa sana timu yetu. Mnawafahamisha wana Simba hali ya michezo inapoendelea juu ya timu yao. Kwa hiyo mnafanya kazi kubwa, hongereni sana.
Asante sana.
Asante.